Ni mjukuu wa bunduki, rais wa bunge la mwananchi. Mwanzo nataka nishukuru serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa mbunge wa Lang'ata, the incoming senator. Pili nishukuru Daktari PS Raymond Omolo kukubali initiative ya vijana tujue gava. Hii ni kitu ya kwanza ambayo nashukuru Mheshimiwa PS na Mheshimiwa Jalas na yule mtu ambaye ameanzisha hiyo movement, Nywele Sauce, Prime Minister Kenya and abroad, kwa sababu in politics no opportunity unatengeneza, usipotengeneza mwingine atatengeneza na atakuacha hapo. So hiyo nataka kushukuru sana wale technical bench ya vijana tujue gava movement ya kufanya elimu yale vitu ambavyo serikali imefanya. So hiyo lazima nipongeze Nywele Sauce Prime Minister ambaye amekuja na hii movement. So leo kwa bahati mzuri tulipatana na Mheshimiwa PS Raymond Omolo kwa movement ambayo inajulikana kama vijana tujue gava. So hii movement pia tumerequest Mheshimiwa PS na amekubali ya kwamba bunge la wananchi Kenya mzima wataenda Ikulu kuzungumza na Mheshimiwa Rais William Ruto, ambapo hiyo ilikuwa ajenda yetu. So tushikane wanabunge, kila bunge kuwa na ajenda yake. Iwapo tutapata nafasi, kila bunge iweke ajenda yake kupitia viongozi wa bunge la wananchi. Jambo la kisiasa ya kwamba nimeona mbunge wa Mathira wa Mumbi, ule mbunge ametuambia kwamba yeye sio mwana DCP, yeye ni mwanachama wa UDA, na akasema kwamba hako na thibitisho ya kwamba yeye atafuti former deputy president His Excellency Geoffrey Gachagua, ya kwamba mheshimiwa former deputy ndiye anamtafuta usiku na mchana. Ndugu zangu ya one term, one term haipo. One term ni vuguvugu ilianzishwa kuyumbisha serikali ya William Ruto, la kwamba mheshimiwa wa Mumbi, mbunge wa Mathira, amethibitisha ya kwamba one term haipo. Gachagua ndiye anatafuta viongozi ya kwamba ama huko kuja kwangu. Unaona hii milima Kenya? Na hii nataka kuambia wale ambao wanapinga milima, wanapinga Wakikuyu. Mkikuyu ni mjanja. Mjanja sana, sana smart sana. Wakati unaona kwamba anapinga serikali, si apingi, kuna kitu anataka serikali ifanye. Yenye serikali anaona kwamba hajafanya, si serikali ni mbaya. So wewe mnasema serikali mbaya, utabaki mataa. Kuwa very careful. Na hii ya milima Kenya. My friend, siasa is about interest. Na jamii ya Mlima Kenya wanaona ya kwamba maybe kuna mali interest yao haikukuwa sawa, ndio maana wanakosoa serikali. So we Mjaluo, we Mluya yenye unapinga serikali hii, ni nini unapata kwa one term? Ujiulize interest yako ni nani aliwakilisha yenye ifanywi. Pili, we Mluya yenye unapinga serikali, interest yako nani ilikuwa anafaa kuwakilisha yenye ifanywi? Then unasema maisha ni ngumu, Kenya ni mbaya, Kenya imeharibika, Ruto must go. Anaenda wapi? Na ni serikali gani imewahi kuwa nzuri ambayo chakula unapata kwa nyumba yako unaletewa? Na ni serikali gani ambayo imekaa imewekwa nzuri yenye ukaenda hospitali 100% unalipia kila kitu? Haipo. Wacha tuunge Mheshimiwa William Ruto mkono. Mheshimiwa mbunge Mathira amethibitisha ya kwamba Gachagua hakuna mahali anaenda. Gachagua ametolewa, hawezi simama kitu yoyote. Sasa anakupeleka wapi we mtawanta? Yaani jaribu kutengeneza bargaining table ndiye anatafuta. Let us support government. Yale ambayo serikali imefanya inaonekana. Ukienda Kwale iko, ukienda Kilifi iko, ukienda Mlima Kenya iko, ukienda Nyanza iko, ukienda Western iko.
Let us support government ya bottom up economic transformation ya William Ruto. Na tuko hapo. Na mimi nasema mimi siwezi kuwa sycophant. Mimi siwezi kuwa sycophant ya serikali. Niko kwa serikali kwa sababu maendeleo ambayo naona Uhuru Kenyatta hakufanya kidogo, Kibaki hakufanya, but serikali hii amenisawishi na zile vitu ambazo sikuwa naona wapi, maeneo ya Luo Nyanza na hesabu, maeneo ya North Eastern na hesabu, maeneo ya Pwani ya nchi na hesabu, maeneo ya Ukambani na hesabu. Therefore, to support serikali na agenda. Mimi niko kwa William Ruto kwa sababu ya agenda. Jambo ya mwisho, ODM party. Nasikia nyinyi is the largest party ama the biggest party. Nasikia sijui River Limpopo, sijui Northern Sahara, sijui Southern, sijui nini, sijui River, hizo yote.
South of Sahara, north of River Limpopo.
But ODM viongozi wenu wasipoamuka, my friend, mtapoteza viti zote Nairobi.
Ni kweli, kweli,
Mtapoteza. Mnadanganya Ruto na Oburu Odinga, mnachukua pesa, hamkuji ground.
wananchi hawawaoni.
Ikifika weekend machopa mna nani Luo Nyanza? Tutam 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 ya nani? Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Deputy Party Leader Simba Arati, Gavana wa Mombasa Abdinasir, musipokaa kidete ODM yenu, hata mbunge moja Nairobi hii hampati. Wabunge wanachukua people like Anthony Oluoch hawaonekani kwa ground. Watu kama TJ hawaonekani. The only man ambaye tunaweza hesabu Nairobi hii kwa niaba ya chama cha ODM pale Lang'ata, MCA Mheshimiwa Khalif Abbas peke yake.
Super,
Huyu ndiye ako ground, anauza chama, anakutana na wanachama, but wengine waliobaki hawapo. Je, mnataka kusaidia ODM na nini? Mnaenda kwa Ruto, mnachukua pesa, mnapotea nayo. But ground mambo ni tofauti. Viongozi wa ODM, vigogo, technical, msipojipanga hapa Kanairo mnaoshwa saa 12 na DCP.
hata kule mashinani hakuna,
Mnaoshwa. Mtaoshwa. Ukweli ya mambo, UDA iko Nairobi, ni ODM na DCP. Haya, ODM wamechanganyikiwa. What do you expect? Si DCP anachukua. Siasa ni kusema ukweli. Nairobi ni DCP na ODM, hakuna chama ingine. Hiyo mtu asikudanganye mambo ya Jubilee, sijui hakuna. Chama ni mbili Nairobi hii. ODM party, DCP party. Hizo chama mbili ndiko Nairobi hii. Na ODM vijiji wanachanganyikiwa, DCP inaenda kuwaosha sisi hapa. Gachagua ana mobilize every weekend. Gachagua kwa ground, ODM wako wapi? Nauliza tu kwenye nyenyekevu.
wako State House.
Wamekutana Raila Odinga hawaonekani. Ndugu zangu, tuache kudanganyana. Mheshimiwa Junet, wewe ndio umesimamia mambo ya uchaguzi wa chama. Ita viongozi. Ita viongozi wa ngazi ya chini, grassroots, waite wakaa nao Nairobi 17 constituency kwa niaba ya chama cha ODM. Msipofanya, ndugu zangu, mimi ninasema tutaoshwa saa 12 na DCP. Hiyo ni kweli ya mambo. Wakichukua candidate yetu ambaye ni popular, wapee ticket na wapee pesa, si imeenda. Wachukue Muluya ambaye ako na watu, apee ticket bure na apee pesa, si amechukua automatically. Achukue Mjaluo bana, hii ni siasa, ni hesabu. Mkikuyu wangapi, kabila hii wangapi, wakiunganisha gone. Sivyo ndio tunasumbuanga Embakasi Central since 2013, si ndio inatusumbua. Mluya amesimama, Mjaluo amesimama, si wanapitanga katikati, kwa sababu hatuna hesabu. Embakasi West the same. ODM, ODM, iteni vijana. ODM, iteni wamama. ODM Youth League imelala. ODM viongozi wetu wa chama wamesahau vijana wa chini. Gaucho siku hizi simsikii mahali popote. Mkutano ni ya gavana, mkutano ya seneta, mkutano ya mbunge. Wanaongea kutoka Mombasa hadi Busia. Siku gani hao vijana wataongea? Siku gani vijana wa ODM watazungumza kwenye rally? Raila Odinga alikuwa anachukua muda wake kama baba. Akipewa nafasi yake anachukua dakika yake anagawia Gaucho, Anagawia ule mdogo, anagawia Okanga, anagawia mtu fulani kwa niaba ya kuleta vijana wa chama karibu na uongozi wa chama. Leo Wanga akichukua ni Wanga, Ochilo akichukua ni Ochilo, Junet akichukua ni Junet, Abdunasir akichukua ni Abdunasir. Ni siku gani Gaucho anapewa platform? Tangu Raila Odinga kufe, Gaucho hana platform yoyote ya ODM. Akina hawa vijana wadogo hawana platform ya ODM. Ni siku gani watapewa nafasi? So wakati tunafinywa vijana wetu, hata sisi wa chini tunaona tuna haja na ODM, afadhali tujiondoe pole pole, kwa sababu vijana wetu kama kina Gaucho wanakanyagwa. ODM tunawaomba, iteni mkutano na vijana wa chama cha ODM, tutengeneze system ya chama. Iteni viongozi ya wamama kaunti zote, kama ni Nairobi, tuanze Nairobi 17 constituency wa mama ilitwe kwa table, tuzungumuze kweli ya mambo. ODM inaelekea mahali pabaya, hiyo ndio kweli ya mambo. Tuache kudanganyana ndugu zangu. Hapa ndio tunasema jinsi ilivyo, hakuna haja tudanganye viongozi wetu. Ni kubaya ODM. Iteni viongozi tufanye mambo ya siasa kutoka ngazi ya chini kupanda juu. Mheshimiwa Sultan, tengeneza structure wa chama. Hii chama kuna watu wanacheza nayo. Mheshimiwa Joho, kuna watu wanacheza na chama cha ODM ambayo imegharimu nyinyi na Raila Odinga na baadhi ya wafuasi wenu kujenga zaidi ya miaka 20, lakini leo hii ODM inachukuliwa tu kama chama ndogo tu. Tutengeneze structure ya chama cha ODM kutoka ngazi ya chini hadi juu. But ukiendelea hivi, Mheshimiwa Sultani, hii chama inaanguka. Mheshimiwa Oparanya, chama hii itaanguka. Mheshimiwa Simba Arati, chama hii itaanguka. Mheshimiwa Party Leader Oburu Odinga, chama hii inaanguka. Junet ambaye anasimamia uchaguzi, chama hii inaanguka. Chairperson wa ODM Gladys Wanga, chama hili inaanguka. Secretary General, chama hii inaanguka. Msipoita vijana kwa table na mrudi hapa chini, hawa vijana mna ambao mnadharau, hawa sisi ambao tunadharau hapa, itawakost nyinyi,
Kweli na iwafikie
itawakost, itawakost nyinyi kama chama, itawakost.
sana sana chairperson.
Mnatudharau sisi, hatuna akili, nyinyi ndio mko na akili, but hapa mbele kitaleweka, kitaleweka.
Ndio huyo anga huyo huyo.
Ndugu zangu, iteni vijana wa ODM, iteni wale vijana wa vocal wa chama, wapewe nafasi kwa chama, wasikizwe, wapewe nafasi yao, wasungumuze, waseme maoni yao. But hii siasa watu tunataka ODM nyara, my friend, ground ODM haiko, but kule ji wanadanganya Ruto iko, haiko. Hata Ruto anajua, hakuna intelligent. So mnataka kubagena nini? Vijana wako kwa meza, wamama wako, sasa mnabagena nani? Mbunge hajafanya kazi vijijini zinatakikana. Therefore, Mheshimiwa Khalifa Abbas, chukua nafasi ambayo vigogo wa ODM wameacha, shika kabisa. Nairobi ni 17 constituency, wewe unatafuta mbunge wa Lang'ata. Kando na Lang'ata, tafuta vijana wote wa 17 constituency awa vocal wa chama cha ODM, kaa nao pamoja, najua kuna uwezo.
Kifaru!
Tengeneza movement, tengeneza movement, vuguvugu ya vijana wa chama cha Orange Democracy Khalifa Abbas.
Kifaru!
Hawa vigogo wamelala, ni wewe ndio uko na chama cha ODM hapa Nairobi peke yako. Hao wengine hawapo, hawaonekani. Lang'ata constituency ni wewe ndio umebaki na chama cha ODM ambaye iko hai.
Kifaru!
16 constituency dead. ODM haipo. So tunakuomba kama we kifaru, ita vijana wa chama, ita viongozi wa chama, hawa machairman, hawa youth leader, ita wote machairlady, kaa nao chini, tutengeneze structure wa chama cha ODM Nairobi. Musipofanya DCP. Asante sana, Mungu abariki.
Asante.